Watu wengi sana walikuwa wakidhani kwamba Davido pamoja na Diamond huenda wasanii hao wana bifu, lakini wasanii hao wamekutana na wamesalimiana kama hivi ambavyo mtazamaji unaona. Ni siku nyingi sana hatujaonana. Diamond Platnumz anasema kwamba "I'm so happy to see you my brother." Ni kweli siku nyingi sana hatujaonana. I hope utakuwa uko poa sana mtazamaji, na usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni usiku ambao ulikuwa na mambo mengi sana hususan kwenye mji wa Rwanda. Unamuona hapo ni Davido pamoja na Diamond Platnumz jijini Rwanda, ambapo kulikuwa na ugawaji wa tuzo na hatimaye Diamond Platnumz yeye ameibuka msanii bora wa East Africa na Davido yeye ameibuka kuwa mshindi wa tuzo hiyo, msanii bora wa collaboration. Unafahamu kwamba Davido ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya collaboration nyingi sana ambazo zimekwenda viral. Ukiangalia kwenye ile album ya Davido pia Davido ameshirikiana na msanii Chris Brown kutoka nchini Marekani usiku wa kuamkia leo kuweza kupata tuzo hiyo. Lakini pia Diamond Platnumz na Davido waliwahi kufanya nyimbo ya pamoja, Diamond Platnumz akimshirikisha Davido kwenye remix ya My Number One. Ni moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kumtambulisha Diamond Platnumz kimataifa, lakini pia Davido kwenye ukanda huu wa Bongo wengi tukamfahamu Davido tangu ameachia ile nyimbo ya My Number One. Leo ilikuwa ni bonge moja la surprise, watu wengi sana walikuwa na kiu ya kumwona Davido pamoja na Diamond Platnumz wakisalimiana kama hivi, licha kwamba watu wengi sana walikuwa wakidhani kwamba Davido pamoja na Diamond huenda wasanii hao wana bifu, lakini wasanii hao wamekutana na wamesalimiana kama hivi ambavyo mtazamaji unaona, Davido akiwa mwenye furaha kubwa sana baada ya kukutana na Simba Babarao, na tunafahamu kwamba wana muda mrefu sana hawajakutana au kusalimiana kama hivi ambavyo tunawaona hapo kwenye video clip hii ambayo imesambaa sana hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha Davido pamoja na Diamond wakisalimiana. Huenda tutarajie kuona mkwaju mwingine, Davido akimshirikisha Diamond au Diamond Platnumz akimshirikisha Davido. Kwa kitizama hapo namuona Davido anamnong'oneza Diamond kwamba lazima kabla mwaka huu haujaisha tuachie goma lingine. Davido amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa sana hususan kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Wa Nigeria wenzetu wamepiga hatua kubwa sana hususan kimuziki. Ile nyimbo ya remix ya My Number One tuliona pia Davido alitendea vyema sana nyimbo ile ya Diamond, nyimbo kubwa ya mwanamuziki Diamond Platnumz, nyimbo ambayo iliweza kumtambulisha vyema kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye ulimwengu wa sanaa. Pale Rwanda ulikuwa ni usiku mzuri sana ambao uliwakutanisha Diamond Platnumz pamoja na Davido. Mashabiki wamefurahi sana baada ya kutizama performance ya Diamond Platnumz pamoja na performance aliyoonyesha Davido pale kwenye mji wa Rwanda. Mji wa Rwanda ulikuwa ni mji ambao kwa mwaka huu ulikuwa ulipewa kipaumbele cha kuweza kusimamia ugawaji wa tuzo za Trace Music na Diamond kuibuka kuwa kinara msanii bora wa East Africa. Kwa hiyo Tanzania tumewakilishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia tamasha la ugawaji wa tuzo pale nchini Rwanda. Tamasha hili limenogeshwa na wasanii wawili tu ambao wanafanya vizuri kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Davido. Rwanda ilizizima, Rwanda ilizizima, lakini pia wageni mbalimbali ambao walifika pale Rwanda kwa ajili ya kushuhudia tuzo hizi wameenjoy baada ya kumwona Davido pamoja na Diamond Platnumz wakifanya yao pale jukwani. Wasanii wengi wakubwa kutoka nchini Afrika walikutana hapo jijini Rwanda, na huyo ni Diamond Platnumz pamoja na Davido, ambapo Tanzania imewasilishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini pia Juma Jux, ambapo kwa Nigeria yupo Davido, Yemi Alade, Burna Boy na Wizkid na wasanii wengine ambao walikuwa kwenye hivyo vipengele vya kuwania tuzo kadha wa kadha. Kila msanii aliyefika hapo Amepata tuzo kutokana na utunzi wa nyimbo zake. Davido aliachia albamu yake siku za hivi karibuni na albamu hiyo iliweza kufanya vizuri. Kwenye hiyo albamu kuna moja kati ya mikwaju mikali ambayo Davido alimshirikisha Chris Brown humo ndani na wasanii wengine ambao waling'ara kwenye hiyo albamu ya Davido. Kubwa zaidi ilikuwa tu ni usiku ambao Davido na Diamond Platnumz ndio waliweza kunogesha sherehe hizo kwenda vizuri, ndo kwa sababu ndo wasanii wakubwa ambao walikuwa wamebeba shughuli au sherehe hizo za ugawaji wa tuzo, ndo wasanii ambao walikuwa wakitazamwa zaidi na mashabiki wengi sana ambao walikuwa wamefika kwenye huo ugawaji wa tuzo. Na ukiangalia ukubwa wa Davido pamoja na Diamond Platnumz, hawa ni wasanii ambao wana mashabiki wengi sana duniani, hasa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Connection yao ni kubwa, kwa hiyo tutarajie kuona Davido akimbeba Diamond Platnumz hata kumuunganishia hata kolabo moja ya nje, hasa nchini Marekani. Davido na Diamond ni washikaji ambao hawatofautiani vitu vingi sana. Ukiangalia ukubwa wa Davido, ukiangalia ukubwa wa Diamond Platnumz, hawa ni washikaji ambao wanapendana na wanaelewana. Na hapa nilikuwa naona Davido anasema kwamba nimefurahi kukuona mwanangu, kwa sababu ni siku nyingi sana hatujaonana, zaidi tu ya kukutana tu kwenye magoma na kwenye matamasha kadha wa kadha. Diamond Platnumz anasema kwamba "I'm so happy to see you my brother." Ni kweli siku nyingi sana hatujaonana. Takriban kama miezi kadhaa hivi ambayo imepita. Davido alisema kwamba kufanya korabo nchini Tanzania itategemea hata kwa sababu mziki wa Tanzania umekuwa na makundi makundi kutokana na wasanii wa Tanzania, kumekuwa na ushindani mkubwa sana wa rebo ambao unakuwa unawagawa wasanii. Sasa Diamond pamoja na Davido walivyokutana hivi, huenda wamejadili swala hili kwamba lazima Davido aje afanye korabo nchini Tanzania. Tanzania kuna vipaji vingi sana vya wasanii ambao wanafanya vizuri, kwa hiyo huenda tukashuhudia tena kuona Davido akitua Bongo na kuja tena kufanya au kuingia studio kufanya korabo nyingine na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kiukweli kwa Tanzania Diamond Platnumz ndiye msanii namba moja na bado hajatokea msanii mwingine ambaye anaweza kuvaa viatu vya Diamond Platnumz. Bado Diamond ameendelea kushikilia nafasi yake ile ile namba moja, na usiku wa kuamkia leo Diamond amebeba tuzo kama msanii bora wa East Africa. Amebeba tuzo kubwa kabisa tena ya heshima na kuiwakilisha Tanzania vyema kabisa. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi ya kuachia komenti yako hapo chini kuhusiana na Davido na Diamond Platnumz walivyokutana, lakini umeonaje vibe la Davido kumkumbatia Diamond Platnumz? Komenti yako hapo chini ni muhimu, lakini kama bado hujasubscribe hapo, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili mambo yasiwe mengi.